I'm not Andrew.
Eh?
Me, I'm Edward Kang'ethe Mbugua.
Ed.
Mimi ni brother ya Bayo.
Mhm.
Mimi ndo amenirudi. Yes, Bayo ndio last born.
So in short, mko wangapi? Na wewe na Bayo nani last born?
Mhm.
She's after me. We are eight.
Okay, before tuende mbali, tunaomba utuelezee like vijana mko wangapi kwa kina Betty na masisters mko wangapi? As in sisters na brothers ni wangapi?
Yeah, we are five brothers and three sisters.
Okay, last time yako kuongea na Tash ilikuwa lini? As in tangu tumalizane na hii mambo ya mazishi. How many times have you guys been in a call?
Since tuzike Bayo that day jioni, hajanipigia simu, lakini mimi nimejaribu kumpigia simu hachukuangi.
Mhm. Mhm.
Okay, umesema last week mliongea na Tash. Ulijaribu kumtafuta, mliongea. Hebu tuelezee.
Last week sikumbuki siku gani, ni usiku sana nikajaribu kuongea na yeye, nikaja baadaye nilijaribu kuongea na yeye, nikamwambia bro, wacha tuongee bro to bro, hii mambo tusolve hizi mambo na sober mood, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Tujaribu sababu mamu hayuko sawa, sababu anashinda akinipigia simu na niuliza hii maneno hawa watoto, mamu is so concerned, eh?
Mhm. Mhm.
So anashinda akiniuliza, sasa mimi nashindwa nitamjibu aje?
Okay, mambo ya watoto maybe kama mamako akikuuliza, tuseme ukiuliza usistako mwenye ni mkubwa kukuliko kidogo, ukimuuliza anasema aje sistako?
Mhm.
Nikiuliza sister yangu
Mhm.
ananiambia hata yeye anampigia simu, anamuuliza the same, eh?
Mhm. Mhm.
Sasa mi nikaambia mom, call him
Mhm. Mhm. Mhm.
na umwambie venye unataka.
Okay, so did your mom call Tash ama hakumpigia? Alafu waliongea vizuri ama walikosana?
Mom told me
Mhm.
ati venye alimwambia chukua watoto uweke wako gari na uchukue nguo zao uwapelekee Joyce.
Okay, so they talked like waliongea na your mom. Okay, sasa huyu Joyce mwenye ilisemekana apelekewe watoto ni nani kwenu? Who is this Joyce?
Joyce is my niece, mtoto wa sister yangu ule mkubwa, eh? Joyce, eh?
Mhm. Mhm.
Venye alisikia hivyo
Mhm.
ati aliambia mama, aliniambia alimwambia kuna mtu anamuita angoje kidogo. Hiyo story ikaishia hapo.
Wa? So hiyo ndio sababu yenye ilifanya mamako akasirike. Sasa after hapo, after Tash kuitishwa watoto na kusema ati ameitwa na mtu, sasa mamako alireact aje ama alisema aje? We?
So mama alisema hata impigia simu tena actually.
Wa ali.
Wa? Aliongelesha madhi hivyo? Kwani anajaribu kuavoid? Hey, guy.
Eh, unajua sasa anajaribu kuavoid na unajua hajui tunajua stories zenye anafanya fanya hata akipigia Baba Sky we know.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Na nikuulize, ana side nao family members wengine, yani as in wenye wamezaliwa na Betty Bayo, ana side na wao ama inakuaje?
Ana sideline familia yetu sisi wenye tumezaliwa na Bayo, anafanya sijui anataka kufanya nini
Mhm.
Na si nilisikia yeye akisema nyinyi family members mnafanya vitu zenu behind the back. Ha? Hebu tuelezee hiyo story tafadhali. Nilisikia Tasha akisema hivyo, nyinyi kama familia.
behind our back, na yeye anasema ati sisi tunafanya vitu behind his back.
Okay, have you guys been calling Tash?
And we have been calling him.
Mhm.
Eh? Ya, tunamuita tunamwambia tunataka tupatane ndio tujue tutaanza hii story wapi, sababu lazima tujue hawa watu, hawa watoto wawili from here now.
Mhm.
Now that the mother is not here, lazima tujue hawa watu watakaa aje, sababu wewe huwezi ishi huku, utaishi Amerika na uko kazi na uko na gari zako zinafanya kazi.
Mhm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tujue hawa watoto, tu agree, Baba Sky aongee, wewe uongee na familia sisi,
Mhm. The biological father. Baba Sky. Yes.
kila mtu aongee, tukubaliane na consensus, tuseme okay, this is what We will do.
Mhm. Mhm.
Sababu huwezi niambia ati unaniambia ati wewe ulikuwa bwana ya Bayo, sasa hutaki kusikiza venye sisi tunasema na venye mamu anasema, unaanza kudictate maneno
Eti kusema hataki mikutano yenu. Wololololololelelelele, Jesus. Sasa mkitaka kumeet na kina Kanyari family members na the villagers na yeye anasema hataki mikutano zenu.
na kusema ati hutaki mikutano yetu yenye inahusu hawa watoto sisi wote. You know, hawa watoto
By the way, kwenu kuna mtu ashakufa apart from Betty Bayo?
sisi kwetu hakuna mtu ashai kufa. So this is the first experience, eh?
Wow. Pole. Wow.
And to us imetuhit sababu tunapatana saa zingine tukipatana tunaangaliana hivi, unaona machozi tunatoka sababu tunashindwa tutaanzia wapi. Na mtu mwenye tunafaa kudeal na yeye tuongee na yeye tujue stori za hawa watoto.
Yeah.
Sisi hatuna experience hizi mambo.
Hey bro, unasema hakuna mtu ashakufa huko kwenu. What about your father? Hebu tuambie.
The only person who ashaiaga kwetu sisi ni my father only.
Yeah.
Unaona?
Alafu mkijaribu mumwambie mnataka mkutano, anasema aje? Unasema uko na mpaka messages akikataa. Really?
Tukimjaribu anasema hataki hiyo mikutano. Na mimi niko na text aliniandikia yeye hataki hizo mikutano. Na akasema there's this thing take the legal way. Sasa nashindwa. Kwani kuna vita?
Mumefikia.
You are mourning your wife, whereas I'm telling you bro, I'm mourning my only sister, my only last born. Mwenye nimelelewa naye kutoka nikiwa mdogo, mwenye najua, mwenye mamangu amenilea kama tukiwa kama twins.
Yaani you mean anawaambia hataki mkutano zenu na tunamuona akienda kwa sherehe. Mpaka juzi tulimuona pale alikuwa Mark Hotel. Kwa hiyo event ya King of Kigosho, Garuya. Si alikuwa kwa event?
Alafu unaniambia you are mourning my wife, lakini ukitaka kwenda sherehe zako wewe unaenda, na ukitaka kwenda mahali unataka kwenda saa hiyo you mourn, lakini ukiambiwa na familia tupatane tuongee, unasema you are mourning your wife. Sasa tukakasirika sababu hata
We, na mbona Tash hataki kuongea na mamako? Hebu tuambie kidogo hapo. Shida ni nini?
sasa nikuulize, mamangu hayuko hapa. Mamangu anatuambia sisi tufanye venye yeye angetaka kufanya, na anatupigia simu anatuambia ongeeni na muambie hivi na hivi na hivi.
Na yeye Tash, last meeting nyinyi na yeye ilikuwa when?
Na yeye wakati tulimaliza meeting ya tulifanyaga meeting ndo to decide Bayo atazikwa wapi, mamangu alimuuliza swali, venye nitakuja kukuambia utakubali? Bishop wakiwa hapa, watu wakiwa hapa, tukiwa kwa church. Akasema eh. Huyo huyo mamangu amechukua simu akampigia akamwambia fanya hivi na hivi kujua hiyo watoto. Amesema kuna mtu anamuita hapo, hiyo story hakujibu.
We, tricky sana. Na unasema uko na messages. Hataki mikutano zenu kabisa kabisa.
Na hataki mikutano yetu. Hata amesema by the way, mimi ameandikia text Peter bro brother yangu I think on Sunday, sijui kama ni Sunday, akampigia wakaongea, akasema hivyo hivyo.
We, eti mambo ipelekwe kotini tena, mambo ya watoto.
Na akasema hii mambo ipelekwe kotini. Sijui anaona kotini, ana insist sana hii story iende kotini.
Niki kiraku.